Mimi kilio changu na kiu yangu, mnakumbuka wizara yetu miaka ya nyuma, taswira yake ilivyokuwepo kwa wananchi. Miradi ilikuwa ikijengwa kijanja janja tu. Sasa tumeanzisha wakala wa maji vijijini mahususi kwa ajili ya kutatua matatizo ya maji vijijini. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamama, na asilimia kubwa ya Watanzania waishio vijijini wanaoteseka ni wakina mama. Mheshimiwa Rais ametupatia fedha za kutosha, na sisi kama Wizara ya Maji hatuna kisingizio chochote. Ombi langu na maelekezo ambayo tunaotoa kwa wakala wa maji vijijini RUWASA, tunataka RUWASA ijitofautishe na taasisi zote nchini, iwe taasisi ya kusema na kutenda, iwe taasisi ambayo imedhamiria na kauli mbiu yake kwamba RUWASA maji bombani. Kwa hili ambalo mnalolifanya, nitoe pongezi za dhati kabisa. Hongera sana DG. Mmenielewa? Na hii ndio kazi kubwa ambayo inatakiwa kufanywa kwa wananchi kule vijijini katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Miradi ya maji vijijini ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni chanzo cha maji, sehemu ya pili ni tenki la maji, na sehemu ya tatu ni eneo la usambazaji. Hakuna sababu ujenge tenki, uweke usambazaji, unasubiri miezi 9 kuagiza pampu, ilhali ulishafanya design mwanzoni kabisa. Nyinyi ni wataalamu, tumieni taaluma yenu kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi ya maji hakuna sababu ya ucheleweshaji. Kwa hili ambalo lolifanya, imani yangu wakati kule kuna chanzo cha maji, hata tenki bado halijakamilika, unafunga pampu, maana yake wananchi wanaanza kuyatumia maji hata kabla ya tenki. Haya ndiyo mabadiliko ambayo tunayataka katika taasisi yetu ya RUWASA, kwa sababu tangu kuanzishwa kwa RUWASA tumepigana mpaka sasa, inafanya kazi kubwa, inafanya kazi nzuri. Endeleeni kufanya kazi na endelezeni kushirikishana na watu. Leo hili ni tukio muhimu sana. Moja ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kazi ambazo tunazozitoa tunawapatia wazabuni wa ndani. Utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Sasa kama nyinyi mmepewa fedha 100%, mna kisingizio gani? Twendeni tukafanye kazi, na Mheshimiwa Rais amesema kazi iendelee, hakuna sababu ya kutokufanya kazi. Tunaona hapa pampu 310 bilioni 8.89, bilioni 8 na milioni 890, pochi la mama limetema. Piga makofi mengi kwa rais wetu. Tunataka kumhakikishia fedha hizi ambazo tumepatikana na tumepewa katika kuhakikisha tunanunua pampu 310, tutakwenda kuhakikisha wananchi kule vijijini wanapata huduma maji safi na salama. Niliwahi kusema hatutokuwa tayari kuona mwananchi wa vijijini anakunywa maji na punda ilhali fedha tunapewa. Kwa hiyo sisi jukumu letu moja tu ni kuhakikisha tunatekeleza miradi ya viwango, ni kuhakikisha wananchi kule vijijini wanapata hii haki ya kuhakikisha wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Tunaona maeneo mengi sana juu ya signing ya makandarasi, na nashukuru umekuwepo na ushirikishwaji mkubwa sana kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na waheshimiwa wabunge. Ombi langu ambalo ninalotoa maelekezo, baada ya signing watu wakafanye kazi. So watu wamefanya signing, amesha saini, amejua tena amepata mradi, anaenda tena kula honeymoon. Hapana. Sifa ya mhandisi wa maji au DG we wa maji ni kuona watu wanapata maji. Ndio vivyo hivyo mimi waziri wa maji. Hatuwezi kusema tumesha saini alafu kazi kule chini hakuna inayofanyika. Watu wamekusha saini, waende wakafanye kazi. Na kwa mujibu wa mkataba ndani ya siku ngapi? 14. Watimize majukumu yao. Sisi kule tunapopita tunataka tuone ardhi ikichumbuliwa. Nyie mmetimiza wajibu wenu, wao wakatimiza wajibu wao. Nataka niwaambie wakandarasi, tupienda huko kwenye mapurukushani huko, tunataka sasa hivi kazi ionekane. Na kwa upande wetu RUWASA niwaombe sana, kwa yule ambaye anafanya kazi isitengenezeke mazingira ya amna yoyote juu ya ucheleweshwaji wa malipo yake. Mtu amefanya kazi apewe pesa yake. Asiyefanya kazi na asile, lakini kwa mtu ambaye amefanya kazi apewe pesa yake kwa wakati, ili aendelee kufanya kazi na wananchi waweze kupata huduma ya maji.
Na mwisho kabisa nalotaka kuwaomba, mwanzoni mwa mwezi wa pili nataka tufanye kikao cha makandarasi wote nchini, tuzungumze nao sasa. Wao wana yao na sisi tuna yetu, ili tuweze kupashana, ili sasa tuende vizuri, ili katika kuhakikisha kwamba tunakwenda kumtua mwanamama ndoo kichwani.
Tuliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 459 milioni 199 laki 541 elfu 363. Fedha hii ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya RUWASA katika shughuli za maendeleo na shughuli za kawaida. Katika kiasi hicho cha fedha, asilimia 92 zilitengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji na usafi wa mazingira ambazo ni bilioni 422 milioni 928 laki 757 elfu 364. Kati ya kiasi hicho, Mheshimiwa Waziri, ni kiasi kidogo tu cha asilimia 8 ndicho kinachokwenda kwenye matumizi ya kawaida. Na hii kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, kwa sisi tunaojua hesabu unaweza ukapata picha ni kwa kiasi gani serikali hii inawekeza nguvu kwenye maendeleo zaidi. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka pia kwamba moja ya changamoto kubwa ya miradi ya maji ilikuwa ni ucheleweshaji. Miradi mingi ilikuwa ikijengwa lakini inatumia muda mrefu sana. Na katika pita pita yako ya kutembelea miradi ulibaini kwamba tatizo mojawapo linalosababisha mambo haya yasiende ni eneo la pampu. Miradi mingi ilikuwa inajengwa na mbaya zaidi ilikuwa inajenga kwenye mfumo wa usambazaji, halafu dakika za mwisho ndio mnaanza kuangalia pampu. Kwa hiyo ukatoa maelekezo kwamba ungependa kuona miradi hii inaendeshwa kwa kasi, inatekelezwa kwa kasi, na kuagiza kwamba masuala ya pampu yapewe kipaumbele, yawe ni ununuzi unaofanywa mapema kabisa ili kuondoa changamoto ya ucheleweshaji wa miradi. Kwa hiyo tuna jumla ya pampu 310 kwa nchi nzima. Jumla ya pampu 310 zitanunuliwa mikataba ambayo tutaisaini leo kwa jumla ya shilingi bilioni 8 milioni 890 laki 143 elfu 884 na senti 66 bila kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Na tunatarajia pampu hizi zitaanza kusambazwa mara moja.